Sana wapendwa. Habari ya saa hii tena, mnaendeleaje? Mko salama wapendwa? Tunashukuru wote ambao mnaendelea kutufuata mahali kote ambao mupo. It is another good Sunday that the Lord has made, and we are glad to be here. We are happy to be here because without God hakuna mtu mwingine anaweza kutupatia amani ya roho. Hakuna mtu mwingine. Christ died on our behalf. So we are good and hatuna wasiwasi tena. So tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Na kuna jambo ambalo ningependa kusema kidogo. Kila kitu kinakuja na wakati wake, na 2026 is again one of our stuff. So ni kutaka tu kuwajulisha na kuambia kwamba tuendelea kufanya huduma za Mungu na tuendelea kufanya kazi ya Mungu kama kawaida, na hatuna anything. So I'm trying to say something, wala najaribu kuzungumza jambo fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea na huwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea kwa maisha ya mwanadamu, na zaidi ya yote ni kusema kwamba tunaendelea katika huduma za Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na mimi binafsi nataka kushukuru Mungu kwa makuu anayoendelea kuyatenda ndani ya maisha yangu. Kweli wapendwa, ninataka tukuzungumzia jambo fulani ambalo nimejisikia niweze kuongea leo kuhusu uimbaji wangu. Ningependa kusema ni kwamba namshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia zaidi na kuweza kunipatia vipawa mbalimbali. Kwa wale ambao wananijua, mimi naitwa Solomon Baleke na mimi niko mmoja wa watu ambao Mungu, naweza sema Mungu amenibariki. Unajua, tunapozungumza baraka hatuongei kuwa na pesa nyingi, kuwa na sijui vitu vya aina mbalimbali, kama vile neno la Mungu linasema wengi wanajitapia magari, wengi wanajitapia farasi na vingine, wengine wanajitapia mali. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kunipatia mali ya maana ambayo ninasemaga kwamba Mungu amenichagua na kunipatia ile zeal, ile hali ya kumfanyia Mungu kazi. Unaona, ile hali ya kumtumikia Mungu, ile hali ya kuwa kwenye vitu vya Mungu. It's a grace to be in God's presence all the time, because God opens a lot of things. God opens a lot of ways that you cannot know. And if you keep seeking God, if you keep looking God, He's always there to help you. God has never let you down when you decide to follow Him with full of you. Let me say like that. Because many people think that they own God. No. God does not belong to someone or to anybody. No. God is owned by everybody. So it's only you to take step and accept to own God. And this is what I come to realize, and this is what I come to know about God. God does not move with, like, He doesn't move because you are used to Him. No. God can surprise you. God can change. God can turn stuff which was not planned. God can bring in new things. He is God who does new things every day. Hallelujah. So when I started my life or my Christian life, I got baptism in 1997. That's when I got my baptism. After getting the baptism, I couldn't have time to go to do other things apart from working for God. And ilikuwa vigumu sana. Let me use Swahili too because to help those who cannot speak English so that they can also understand Swahili. This is like my history or my little of testimony. I don't know why I just want to share. I just feel like I need to share this. So, wakati nilipookoka, nikapata ubatizo baada ya vita vya 1996, vita vya kwanza hapo Jamhuri ya Kongo, ya Demokrasia ya Kongo. Na niliweza kupata wokovu, nikabatizwa kwenye maji. Ukweli ni kwamba nilikomaa kwenye familia ambayo mnaijua, wale ambao wananijua, nimetoka kwenye familia ya Kikristo. Familia ambayo nilijaribu ninywe pombe lakini haikuwezekana mimi binafsi kwa sababu nilikuzwa kwenye familia ya Kikristo. Na wakati ambapo nilikuzwa kwenye familia ya Kikristo, sikuweza kuingia kwenye mambo ambayo yangeweza kuniingiza kwa uchafu. Niko mwanadamu kweli, niliweza kufanya, sikusema kwamba niko mtakatifu, lakini niliweza kufanya kile ambacho ni mwanadamu anaweza kupitia ndani, lakini haikuwa ndio lengo la Mungu. Lengo la Mungu lilikuwa kuokoa nafsi yangu na kunifanya jinsi leo nilivyo. Kuna wimbo moja ambao niliandika, bado sijautoa, lakini niliandika ambao nasema katika lugha ya Kifulero, nasema baguma bakandioza konyendanga kukolera halikozene ngola mukozi wao. So wamoja walinidharau kwamba siwezi kukutumikia, lakini leo ninakuwa mtumishi wa Mungu. Na sikukuwa mtumishi wa Mungu kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ilikuwa purpose katika mipango ya Mungu, ilikuwa imeandaliwa kwamba siku moja nitasimama na nitakuwa mtumishi wa Mungu. No matter what, no matter what condition, no matter what situation, God has anointed me since ningali mdogo. Ndakupatia historia kidogo. Nilipotoka Kongo, tulikuwa mahali kunaitwa, kwa wale ambao wanajua Kongo, tulikimbilia Bukavu. Baada ya vita ya Kabila tukashuka Uvira, tukarudi kwenye njia, tukapita Businga, tukakuja mpaka Ndolera. Tulipofika Ndolera tulikaa pale Ndolera muda wa kutosha, na pale tulikuwa tunafanya huduma ya Mungu tukiomba Mungu, na Mungu alikuwa anatufungulia milango kwamba siku moja nitawafanya watumishi. Na kweli hatukuielewa kwa sababu hatukuelewa. Baada ya hapo tulirudi. Niliporudi nikaingia katika huduma za Mungu. Baada ya ubatizo nikaanza kumfanyia Mungu kazi. Na nilianza uimbaji ambao sikuwahi kujua kwamba ninaweza kuimba. Lakini siku moja nilipata tu baada ya kubatizwa, nikampata mtumishi wa Mungu ambaye wale wanajua nimetoka Uvira ama Kiliba wanamjua mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mink ama Twahebwa Malinusu, ambaye aliniingiza kuja kuniongelesha na kuniambia kwamba kwa nini ndugu hauwezi taka tukuje tufanye kazi pamoja ya uimbaji. Nikamwambia mimi mambo ya uimbaji huwa sijui na wala siwezi imba kwa sababu sauti yangu mimi huwa siwezi kuimba. Ninaongea hii testimony ili niweze kukutia moyo wewe ambaye unaona kwamba kumfanyia Mungu kazi ni vigumu, wala kuimbia Mungu ni vigumu. Kama Mungu, neno la Mungu linasema kwamba ikiwa sisi hatutamuimbia Mungu, yeye atashusha miti, atatoa mawe, bitagonga, bitapiga kelele ili kufanya kelele juu ya kumwimbia yeye, wewe usipomwimbia. So nilipoanza hiyo huduma, nilikuwa naenda kuwa kwenye kwaya ama kwenye kundi la waimbaji, nikiimba ninaangalia pembeni. Hata nikiwa kwenye kanisa nikiimba, nilikuwa naangalia njoo pembeni. Hakuna siku nilikuwa naangalia watu kwa sababu ya nilikuwa nasikia haya. Na kwa sababu mimi ni mwanadamu, nilikuwa najaribu, shetani alikuwa anajaribu kunionesha makosa zangu ambazo nilikuwa nimezifanya mbele ni join up choir. Nilifika kipindi ambacho singeweza hata kusikiza muziki wa kidunia kwa sababu uamsho ambao ulikuwa ndani yangu ulikuwa mkali. Na hapo mbeleni ndipo baada ya ubatizo nilikuwa naingia kwenye chumba cha maombi ambacho tulikuwa Mama Sada, kwa Pastor Nagaheba, may he rest in peace. Nikawa na hudumu pale na kina mwalimu Kahola, kina mwalimu Tente na wengine wakina ndugu Mahuno na kina ndugu Inosa na wengine ambao tulikuwa pale tukifanya huduma ya Mungu na kina mtumishi wa Mungu Katoto. Tulikuwa tunahudumu pale ndani. Baada ya pale ndio nikajoin kwaya na nikaanza kuimba kwaya. Nilipoanza kuimba kwaya, kweli Mungu alinionekania, kwa sababu tulikuwa na muda wa kuwa namuomba Mungu sana. Tulikuwa tunaenda kwenye maombi, tulikuwa tunafunga kwa mzee Ngunga, tulikuwa tunaenda kwa mzee Ngunga, tunaomba, tunamshukuru Mungu, tunalala katika maombi. Tulikuwa naomba ile ya kweli, na kweli Mungu alitupatia unabii, na unabii ambao tulikuwa nao wakati tulikuwa wale ambao wananijua, nilikuwa naimba kwa korale ambayo inaitwa Evangile Choir ambayo iko pale Kiliba, na sisi tulikuwa mapromosio za mwanzo mwanzo mwa zile grupe na mwalimu Nyoso ambaye tayari amefariki, na badada Immaculée, bakina mama Babutuze, bakina Ichuku, bakina mwalimu Mwimule ama Kimuye ambaye amefariki, wakina Msafiri, wakina Lebre, wakina Bezo Malega. Hao wote ni watu ambao tulikuwa sisi wote, wakina Bing Kapopo, Bibe Kapopo, yani tulikuwa walikuja join hapo wakatupana, tuko mule, akina Yomba, Rushangalika, Bukuru, wote tulikuwa tunafanya huduma pamoja katika kazi ya Mungu, tukimfanyia Mungu kazi. Na katika uimbaji tulipata changamoto nyingi, tulikuwa tunaenda kwenye masafari za evangelization, tulipigwa masasi kwenye njia. Nakumbuka wakati mmoja tulienda kufanya injili Sange, wakati tulirudia tukaanza maliza injili jioni, tulishuka mteremko ya Ruvuza. Wakati tunapanda tu ile Ruvuza, tunaanza rudia chuke Kabunambo pale, tukapigwa masasi na wanyang'anyi ili waweze kutunyang'anya vyombo vya huduma, lakini Mungu akatukingia, isipokuwa tulipoteza mtu mmoja baada ya kupigwa masasi, na huyo ndugu Bukize mdogo yake ambaye mkubwa wake pia amefariki, tulikuwa tunaimba pamoja Bisimu Alonge. Hawa ni watu ambao tulikuwa yeye Bukize alikuwa mgrupe ya watu wa maombi, kwa sababu tulikuwa kwaya mbalimbali mwa hilo gari. Lakini kitu ambacho nilijifunza wakati tulirudi nyumbani, tulipitia changamoto, tukawa na mainjili, mikutano ya injili Mlongwe, Kasenga, tuliimba makwaya mwa mikutano kufanya, tulikuwa tunafanya makombinezo na Carmel, kwa wale ambao wanajua Carmel, korale ya Lumiere ya Uvira, tukiimba na pasteur deja pasteur Buisha, wakina pasteur, wakina Espoir Kajabika, hao wote tulifanya makazi pamoja kwa hicho kipindi. Na kweli Pastor Kiza walikuwa kwenye kundi la Jerusalem, na wakina Biaru walikuwa Mkarmel. So hao wote ni watu ambao tulifanya huduma pamoja kwa hicho kipindi cha kwaya. Na Mungu aliendelea kunitia nguvu, kunikuza kwa imani na kwa kuimba. Na lakini changamoto zikawa zinakuja wakati nilipotoka, wakati acha nirudie, wakati tuko tunaomba Mungu katika vipindi ambapo tuko tunaenda omba kwa mzee Ngunga, tunafanya mafungo usiku, na wakati ambapo tunafanya vipindi kwa mzee Jogra, tunafanya vipindi pale usiku, tunaomba kabisa. Mungu akatuletea ujumbe moja siku moja kwa mzee Ngunga, akasema kwamba hii kwaya ya Evangelii yenyewe mnaona itakuwa ni kwaya ya mataifa ambaye itahubiri mahali yani ulimwengu. Na hii ni ushuhuda niko nakupatia kwamba Mungu kweli alitupatia ujumbe huo, na huo ujumbe mpaka sasa ujumbe huo ulitimilika, kwa sababu majorite ya watu benye walikuwa mwele korale hawakuwagi tena, ni watu wenye wako nje, na wengi wao ni watumishi wa Mungu, wengi wao ni waimbaji, wengi wao ni waombaji, wengi wao ni wahubiri, wengi wao ni mapastors, wengi wao ni watu ambao wamesimama, ijapokuwa wadogo hawakuendelea, lakini bado hawajamwacha Mungu, wanaendelea kukaa kwenye kazi ya Mungu. Na wale ambao waliponyoka kidogo, Mungu atarejesha, kwa sababu wako chini ya ahadi. Na nilipoendelea kufanya hiyo huduma ya Mungu, nilitoka nikakimbilia Kenya, ambayo nilikaa pale Kenya. Nilienda na ahadi ile. Nakumbuka nilipoenda ombewa hapo Uvira Mlongwe, Karibu na mtoni kulikuwa papa mmoja alikuwa anaomba maombi pale chini. Nikaenda kuombewa pale wakati nataka kusafiri kwenda Kenya, nikaenda kuombewa pale. Baada ya kuombewa pale, ule mzee akanipatia ujumbe, akaniambia, nimeona umekuwa mhudumu mkubwa, umehudumia watu kwa njia kubwa sana. Mungu akubariki mahali unapoenda. Nilikubali, nikasema asante, acha kazi ya Mungu itendeke kwangu. Nikaenda, nilipofika Kenya nilingangana katika huduma za Mungu na Pastor Blaze ambaye yuko tayari hapa. Nilifika Kenya nikaanza hudumu kwa Church of Christ Kenya pale. Nilikaa pale kwa Church of Christ pale Eastleigh kwenye kuko kanisa na kwa kina Hackett na kina Kraul. Pale kwa kanisa pale tulianza kuhudumu, tukaanza tunaimba waimbaji na Pastor John ambaye alikuwa anatuongoza pia kwa kundi la kusifu na kuabudu, Pastor John huyo ambaye mnamjua, tulikuwa si wote pale. Baada ya hapo nikaingia kwenye kanisa tulikuwa tunaita Deliverance Church, Deliverance Church ya pale Eastleigh ambayo ilikuwa inaongozwa na mtumishi wa Mungu, nasikia alishafariki, Mungu alaze roho yake pamoja mahali pema, ambaye ni Pastor Tumsing. Tulikuwa tunaingia pale tukaanza huduma pale kwa Deliverance Church ya Eastleigh. Tulifanya kazi kwa hicho kipindi, waimbaji hawa wenye wako Kenya siku hizi hawakuwa wametokea bado. Kipindi hicho walikuwa ambao walikuwa wanavuma sana hiyo wakati ni kina Angela Chibalonza walikuja kuvuma, lakini wale ambao walikuwa na take over kabisa pale Kenya sana kwa waimbaji walikuwa wakina Emachichi ndio walikuwa na vuma vuma Mombasa, walikuwa wakina MC Bande ndio walikuwa na Wakongomani kabisa walikuwa wanavuma pale sana, wakina MC Bande, wakina Bofenda, wakina wale wenyewe walikuwa wanaimba wakina nani hawa MC Band ndio walikuwa wanafanya huduma pale. Na sisi tulikuwa na ile hali ya kukuwa na kutanana, tunaenda kuimba. Ndio wakati Pastor Mwiru, Pius Mwiru, kwa wale ambao wako Kenya wanamjua Pius Mwiru, ambaye tulikuwa tunafanya tunaenda kwa mikutano Uhuru Park, tunaimba pale, tunaalikwa, tunafanya mikutano, watumishi wanakuja kutoka nje, wazungu wanafanya mikutano pale Uhuru Park, tunaalikwa, tunaimba. Wakati wa Maximum Miracle Ministry iko kabisa hot, tukawa tunaimba pale, tulikuwa tunaimba, tunafanya makazi pale na Nairobi. Nimetumika Nairobi katika huduma za Mungu sana. Nilijisikia nifanye hii huduma, hii ushuhuda yangu. Petete mtu anaweza kukuona asijui historia yako ikoaje. Nimehudumu katika kazi za Mungu sana na sijamaliza. Kazi ya Mungu iko kubwa sana. Na wakati Mungu alinipatia ujumbe huo, siku moja Pastor Blaise Loko akaniambia, Mungu ameniambia nikuombee ukuwe kiongozi wa kundi la waimbaji. Nikamwambia Pastor, sijui, sitaweza, lakini Mungu ameniambia nikuombee, nikupake mafuta, wewe ndio ukuwe kiongozi wa. Nikaangalia tuna Ewing. Ewinge alikuwa musicien soliste wetu, tulikuwa na kina baziste, tulikuwa na madrumere wakina Kanku, kwa wale wanabajua wenye walikuwa pale Kenya, na Frere Pascal ambaye alikufa hapa juzi juzi. Tulikuwa sisi wote wakina Kesne, tulikuwa waimbaji wazuri kabisa pale, tulikuwa tunaimba sana. Hiyo siku wakati Pastor Blaise aliniombea, akanipaka mafuta kama nilikuwa minjo, nilikuwa jeune mubale batu yote, minjo nilikuwa garçon mdogo. Nikamwambia pastor sitaweza, akaniambia no, Mungu ameniambia nikupake mafuta kwa sababu kuna kazi ndani yako. Nikamwambia asante. Akanipatia, nikawa kiongozi wa watu wakubwa kuniliko. Nikaendelea kufanya kazi ya Mungu. Pastor Tumsing, wakati tunafanya mazoezi, Pastor Tumsing alikuwa anakuja, anatoka kwake anakuja ikaa kwa mazoezi. Kisha ananiambia kwamba nimekuja kufata mazoezi kwa ajili yako kwa sababu nafurahiaga jinsi unaimbaka. Ukiimba nasikia kabisa nafurahia. Na kwa hiyo wakati kweli nilikuwa na hata mimi mwenyewe nilikuwa najikubali, nikiimba najikubali, nasikia kweli ninaimba. Lakini kwa sababu maisha na vingine ambavyo jinsi tunaendelea tunakomala vinaendelea vinabadilika kidogo kidogo. Basi wakati ambapo niliendelea na huduma hiyo, nilifanya huduma hiyo kabisa kwa nilikuwa na bidii hatari. Nafikiri hata mchungaji Blaise Loko akiwa atanifata anajua na anaweza kushuhudia juu yangu.
Tulikuwa na neno tulikuwa tunaliita Ekosimba. Ekosimba ndio ilikuwa devise yetu, Ekosimba. One day Ekosimba ndio ilikuwa mo yetu ama devise yetu, tulikuwa tunatembea nayo mo eglise ya French Deliverance Church. Tulitumika, nikaanza kukua plonger mkazi za Mungu, huduma za Mungu. Nilikuwa napewa sometimes na translate, anaongea Lingala na translate kwa Kiswahili hivyo hivyo, na ndio kwenye nilianza kujifunzia Lingala ni hapo, sababu tulikuwa na watu wengi wa Lingala walikuwa wanakuja pale, na nikaanza akawa kuwa ananiingiza ingiza katika activities za kusema bale, you know, you are good, you know this. Nikaanza nikampenda ule mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa namfurahiaka na kuanga mtu, he's a very good man of God. Akanitrain nikakomala katika uimbaji. Lakini kitu nilifanya, sikuwahi kuandika wala sikuwahi kukompose wimbo, sikuwahi kuimba. Nilikuwa naimba nyimbo za wengine, tunaleta nyimbo za wengine tunaimba, kwa leta nyimbo za Lingala, za Français, za nini, tunaziimba kabisa na tunaziinterprete bien. Nazweka teli solo na motema na ngai. Hizo nyimbo tulikuwa tunaziimba vizuri, tunaimba manyimbo za Kiswahili. Wakati Pastor Blaise alikuja enda, tukabaki na Pastor Fabien ambaye yuko Etazini sai, Baba Fido akatuongoza, tukaendelea kuongozwa na yeye, na kwaya ikakuwa kubwa, tukakaza kabisa mpaka jinsi kila mtu alikuja akatoka. Mimi nikatoka Nairobi nikaenda kambi. Nilipofika kambi sikuacha Mungu na niliendelea katika huduma za Mungu. Nikafanya kazi ya Mungu Kakuma pale, nikahudumu mtumishi wa Mungu, nikafanya uimbaji pale na kina ndugu, tukafanya group ya worship, praise and worship, mimi na kina Dieudonné Kabaso, tukafanya na wengine wa ndugu ambao tulifanya kabisa pale Ebeneza, kwa wale ambao wanajua hiyo kanisa ya Zairian na Mama Elizabeth tulikuwa watu tuliimba kabisa, tulifanya wakina Damu Lasi, tulifanya kazi pale ya Mungu, tuliomba, tuliimba, tulifanya mahuduma za uimbaji pale ajabu. Wakati watu walianza kuwa installe, wakaenda, tukabakia pale. Mungu akanipa ujumbe wa kufanya korale ambayo tunaita gospel band. Nikafungua gospel band, nikaita watu, nikawaambia Mungu ameniambia tufungue gospel band. Nikachukua evangile mu français ikawa gospel choir. Tukafungula gospel choir ya wanaume pale Nairobi, Kakuma. Tukaanza hiyo kwaya, ilikuwa naimba, wale wanaoijua wanaijua. Tuliimba pale na njoo kwenye tulikutana na kina ndugu Dembi, wakaja. Dembi alikuwa naimba korale ingine, nikabidi nianze kuselektione mubatu mule, nikafanya nika convaincre ba vijana mule, tukafanya korale ya ba garçon. Na ba garçon walikuwa mule ndani, makwaya zingine bakaanza kutujoin up. Tukaanza kufanya korale, ikaanza kuwa korale ingine ya ba garçon. Tuliimba kweli. Na baada ya pale ndugu Claude ambaye mnaonaga tulifanya naye wimbo ya Provider, ni rafiki yangu ambaye ana ushuhuda kubwa, sijitapi, lakini ana ushuhuda kwa ajili yangu. Sitaki siko hapa kwa ajili ya kuongea yale tuliyofanyana. Akaja akajoin up kwa kwaya hiyo akipiga gitari ya bass. Agano alikuwa anatupigia accord, na Leki alikuwa anatupigia piano na wasoliste walikuwa pale. Tukaanza kupiga kweli. Wakati kazi ya Mungu ilisonga mbele, haikosagi changamoto, tukapata machangamoto, wamoja wakasafiri bengine, lakini tulikaza katika kazi ya Mungu. Tulifanya ile kwaya ikasimama, lakini kwa sababu Mungu hakuniambia mimi nikuwe kiongozi, tukachagula kiongozi ambaye ni Dembi, tukamweka president. Mais j'étais le fondateur, c'est moi qui a initié, nika initié le chorale, mais je n'étais pas le leader, siku leader. Nikapewa kazi zingine mule ndani, lakini sikukuwa kiongozi. Ni tukamteua mtu akuwe kiongozi. Baada ya pale hiyo kwaya iliendelea. Wakati ambapo tulianza fanya makompetition za ma ONG, tukatengeneza wimbo wa HIV. Njo wakati nilianza, njo wakati naweza sema njo wimbo yangu ya kwanza tuliandika, nikaleta idea zangu nikaweka ndani. Nilipoweka ndani ile wimbo tukaifanyia kazi kabisa, tukafanya matravai, kisha tukafanya combinaison ya makorale.
Je m'en souviens tulikuwa makorale kama ngapi tukajichanga, kwa sababu kulikuwa competition yenye tutaganye guitare basse, tutaganye guitare solo na accord na drum, na kulikuwa sijui na microphone vike. Nikatengeneza, ndio wakati nitengeneza poem, nikafanya poem juu ya HIV, na hiyo poem iliganyaka microphone. Tukafanya narrative, nikafanya narrative, tukacreate narrative juu ya HIV, ikaganye guitare accord. Kisha ile tukafanya song ambayo inaitwa Mama Rosie, bado naikumbukaga, ilikuwa tunaimba wa mama wa baba, ilikuwa mambo ya HIV. Mama Rosie anaikumbukaga kidogo. Kwanza nasemanga siku moja nitaifanyia production tu. Juu ilikuwa nyimbo ya mzuri sana, ijapokuwa HIV haina power tena siku hizi, lakini nilikuwa nasema nitaifanyaka tu ku studio, ndatafuta wale vitu ifanyana tuipige tena. Juu ilikuwa nyimbo ya mzuri, ikaganye guitar bass na drum. Na njoo wakati mkanisa muliingia, puisque tulikuwa na piano, lakini njoo wakati mkanisa muliingiaka ma instrument, wakati tulifanya hiyo competition tukaleta vile vitu mkanisa. Kweli nikajua kwamba Mungu ananitilizaka. Juu ya nini? Mahali kwenye mimi nakuwaka Mungu anainuaka. Na anainuaka kabisa. Mungu anainuaka. Ijapokuwa watu hawezi reconnect presence na kazi yenye mimi nafanyaka, kwa sababu mimi siko mtu wa kujiweka nijifanye, lakini Mungu anatumikaka. Nilifanya kazi ya Mungu na kulionekana difference katika huduma zangu zenye nilifanya. Basi tuliendelea vile, tuliendelea kufanya kazi, na wakati ambapo nilitoka Kakuma, ndio wakati nili shift Pastor Mitima akakuja Joseph ambaye yuko Australia na Pastor Mardoshe ambaye yuko Kenya, wakabakiana kanisa, wakati wengine wote walienda, tukabakia pale, tukaanza fanya huduma na tukawa na machangamoto mingi sana, lakini Mungu akatusaidia. Nikajenga ndani ya kanisa tukaibiwa vyombo, nikajenga mimi mwenyewe, nilijenga na mkono wangu, nilikuwa najenga mimi mwenyewe, tukajenga mule ndani, tukaweka lock juu tulikuwa tunachunga vyombo ya kanisa. Baada ya pale Mungu alinifungulia. Nilikuwa nimepata rejet ya 2011 kukuja Canada. Lakini Mungu, kwa sababu Mungu alalaki, watu wakawa wananiambia ukipata rejet mu ambassade hauwezi rudia mwa ile ambassade tena. Lakini Mungu nilipata rejet mu 2011 ya kuja Canada. Kuna masababu zilituma. Baada ya pale 2013, avant 2013, kuna mtu mwenye mtumishi mmoja wale wanamjua yuko Kenya anaitwa Rafael Nyabala. Akawa yuko na ubiri, alikuwa ni mtu wa NCCK, alikuwa na ubiri katika lile kanisa, akaleta historia ya mama ambaye alipewa rejet na Etats-Unis mara 5 mu immigration. Lakini finalement Mungu akakuwa anamrudisha mwa ile ile immigration. Ndio ilikuwa mahubiri yake. Huu ni ushuhuda niko nakupatia. Baada ya haya mahubiri nikaenda nikamuona, nikamwambia mtumishi wa Mungu, hilo neno lihubiri leo ni kama mimi ndio nilikuwa nahubiri. Akaniambia usivunjike moyo, kaka Solo, Mungu anakuonekania, atafanya maajabu. Kweli niliendelea kuomba kwa ajili ya hilo ombi, na siku moja nilikuwa niko muofisi kwenye nilikuwa natumika mu NCCK, mimi nakaa na uliza sekretari wetu anipatie kompyuta niangalie. Nikamwambia nisogee kidogo niangalie email. Nilipoangalia email kwa ofisi kwenye nilikuwa natumikia, nikapata ile grace kufungua, nikapata rendezvous ya immigration ya Canada kuja kufanya interview janvier. Nikasema kutoka wapi? Ilikuwa muujiza, kutoka wapi? Nikasema okay, maybe bya Mungu hawezi vijua. Nikaenda nikaangalia, sikukubali. Ilikuwa saa 4 na dakika kama 20 na kitu, siwezi sahau hiyo siku wakati email iliingia. Nikaangalia, na hiyo hiyo time nilifungua ndio email ilikuwa iliingia kwa account yangu. Nikasoma, nikashtuka. Nilipoita bibi yangu nikamwambia, unajua, akiwa nyumbani nikamuita nikamwambia nimepata programu ya immigration. What? Hakukubali. Na watu hata kwa community hawakukubali. Nilisikia Mungu, nilipanda milima mimi, niliomba. Tuliomba kale mchuchu wanatujua, tulikuwa tunaenda kule tunafunga, hata niko na picha zangu tukiwa kule tunaomba, tunaimba, lakini acha nikuambie, kila kitu utafanyia kazi Mungu atakulipaka. Hata kama utalipwa hapa, utalipwa mbinguni. Hii niko na kuasire. Na ikiwa Mungu alikuchaguaka kwa kazi yake, mahali kote kwenye atakuweka, Biblia inatuambia kote kwenye atatuweka tutachukua possession. Na hii niko nakuambia tutachukua possession no matter where.
Position yote kwenye Mungu atanitupa mimi kama mbegu yake, nitamea na matunda itaonekana. Basi niliendelea kufanya huduma ya Mungu, nilitumika sana. Mungu alinisaidia nikapata restoration, nikakuja Ulaya. Hakuna siku niliacha kazi ya Mungu na ninaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka sasa hivi niko nakuambia. Hakuna siku niliwahi kuacha kazi ya Mungu na ninaendelea kuifanya. Vile vile nilipofika hapa, Mungu aliniendelea kunitumia sana katika huduma zake. Kama vile mnanijua, sitaki kuambia nini inaendelea wala kitu gani kiliendelea wala ni nini, hapana. Mnanijua ninahudumu, nafanya kazi ya Mungu hapa Ulaya. Hakuna siku nimekosa kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu alikuja kunifungulia vipawa tofauti. Leo ninakuwa mwandishi wa nyimbo. Mumeziona nyimbo ambazo nazifanya. Ninahubiri neno la Mungu. Mungu amenipa nguvu na uwezo wa kufundisha neno lake. Ninaweza nikafunza neno la Mungu ambayo sitaelewa nimetoa wapi, lakini Mungu anaweza kanifanyia nikafundisha neno la Mungu na likakugusa na likakujenga. Sio kwa sababu ninajua kweli, wengi wenu hawawezi jua kama niko na diploma ya Biblia. Acha hii ya Philadelphia nilifanya. Niko na diploma nyingine, nilikuwa certified, niko na certificate na niko na diploma ambayo nilifanya miaka 4 ya shule ya Biblia. Na nilifanya na shule moja hivi ya US ya Biblia. Na wakina mwalimu Aaron wanajua ambaye yuko Australia, walitufunza. And I was the best student in that class. Unaona? So sitaki kuambia hivi kusema kuonesha kwamba makarikulamu, najua kuna watu wamesoma sana, lakini mimi huwa sijiweki kwa hiyo ma level sana. Ningekuwa na uwezo wa kukuja nijiite pastor hapa, ningekuja na nijiite pastor mara moja. Kama vile wengine wanakujaga wanasema si ni wa pastor, na mimi ningekuja na mimi nikuwe pastor. Lakini haikuwa ndio lengo langu, kwa sababu ndani yangu Mungu aliniambia he will use me. He will make me a great person. Unaona, kupitia nini? Sio kuniweka great nifungule kanisa wala nikuwe kuweka mtu great it doesn't have to be ufungue kanisa ama ukuwe na Mungu anaweza kukupeleka mahali mengi sana kwenye hauta nini. Lakini hapa nyuma nyuma mu miaka iliyokuja Mungu akaanza kunipatia zingine vizio, zingine maono, zingine nini, nikaanza kupata ujumbe juu ya kuandika manyimbo. Nikaanza andika manyimbo. Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza nikiwa kazini nikauandika, ambao wimbo unaitwa Mke Mwema. Nikafanya Mke Mwema. Nakumbuka wakati bado niko Chesterfield kule chini, nikaanza kutengeneza huo wimbo wa apataye mke mwema amepata kitu chema. Haukuendelea, nikauzimisha tu vile. Baada ya hapo nikaanza kuingia kwa kwaya ya Philadelphia, tukaanza kuimba kama vile mnajua, ni historia ambayo mnajua, ni kitu kipya kwa wale ambao wako Winnipeg, ni kitu kenye mnanijua, nilihudumu na ninahudumu, nilifanya kazi za Mungu hapa katika hiyo kazi. Na nimeendelea tu katika hizo huduma mpaka sasa, ninaendelea kufanya kazi ya Mungu ya uimbaji. So niko nataka kusema hivi kama ushuhuda na shukurani kwa Mungu. Mungu alinipatia neema ya kuanza kuandika nyimbo. Mpaka saa hii naandika nyimbo, mpaka mimi mwenyewe naikala chini nasema hapana, it's not me. Kwa sababu naweza kuikaa chini na nikalala nikaamuka, wimbo nakuja na mimi naandika. Nimefanya nyimbo ambazo nilishazifanya zenye mimi mwenyewe hata siziamini. Acha wapendwa niwaambie, saa hii unaona hii, hiki ni kitabu changu ambacho mimi niko nacho, na zaidi niko na vingine. Unaweza jua kama bado mimi nakuanga na kitabu ya kwaya yenye nilikuwa naimbanga nayo since 1997, niko nayo. Nilienda Kenya niko na hicho kitabu, nikuja Canada niko na hicho kitabu, mpaka sasa hiki kiko hapa. Wakati mmoja nikiimba nyimbo zile za zamani za kwaya yetu, watu wa kwaya yetu hawaitikangi, wale wa Kilibo wanasema bado nakumbuka zimbo, ni kwa sababu mimi nazireview na sitaki zinipotee kwa sababu ni nyimbo zenye inspire sana. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba karama ya Mungu ikiwa ndani yako, nikaja nikajiuliza hii karama inaweza kuwa imetoka wapi, sikuelewa. Nikaja kutambua kwamba baba yake ya baba yangu alikuwa mwimbaji na ni pastor, composer mzee Selemani Yakobo. Ukienda katika nyimbo za wokovu 301, 301, wimbo 301 ni yeye aliukompoze katika nyimbo za wokovu, ni wimbo wake. Na huyo ni ndio babu yangu aliyemzaa baba yangu. So nikajiuliza inaweza kuwa ni hiyo karama ilitoka huko ikakuja kwangu, inaweza uwezekana. Uhubiri, mnajua ni mimi natoka katika familia ya wahubiri, familia ya Ruigita, yeye mzee mwenyewe kwenye nilikomaa wote waimbaji wahubiri, nimetoka katika hiyo ukoo ama hiyo familia. So kwa hivyo Jamala na Mtibuka tulipata ile neema. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba ile karama iliendelea kukua ndani mwangu mpaka sasa. Mungu ananiinua kwenye mataifa. Mungu ameniinua kwenye mataifa. Acha nikwambie, siwezi kuambia nini, lakini Mungu yuko anaenda kuniinua na nimeshaona kuinuliwa kwake sana. Sasa hii Mungu yuko ananibeba mu level nyingine tofauti yenyewe wewe utashangaa utakaponiona ile vision. Nikirudia kidogo Kenya, wakati tulienda kufanya mkutano Lodwar, kwa wale ambao wanajua Lodwar, mchungaji mmoja akaniita akaniambia, Solo, nilikuwa naomba nikaona Mungu anakusimamisha juu ya mataifa. Uko na ubiri kundi kubwa sana, uko naimba, watu wanakuzunguka sana, lakini sielewi ni nini. Nikamwambia mtumishi, na iwe hivyo. Hiyo yote ni vitu ambavyo ninakumbukaga. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vitanizunguka. Wakati tulipotengeneza wimbo huo, gongo lako na fimbo yako zanifariji, katika korale ya Philadelphia ama ya Maranatha, Mungu akaja akanipatia nafasi nikafanya ile wimbo na ukaisha. Ule wimbo ulikuwa na maana na ulinijenga zaidi. Nikaanza kuandika nyimbo Msaada, nikaanza kuandika Timiza Ndoto Yangu, nikaandika Kiti cha Enzi, nikafanya Nimemwona Bwana, nimefanya Majaribu, Ni Mtaji, nimefanya Rafiki wa Kweli ni Yesu, nimefanya Mke Mwema, nimefanya Wasaliti, nimefanya Ushindi wa Yesu, ndio nimetoa hapa juzi juzi. Namshukuru Mungu kwa sababu wimbo huo unatembea, ukienda kwa YouTube utaona umefanya ngapi. Kwa siku kama kadhaa umekuwa 4 point something K. That means mbeleni nilipokuwa nafanya siku Mungu hakuwa, sikuwa nimefunguka katika huduma za Mungu wala katika uimbaji, lakini naona Mungu anaendelea kuniinua. Ikiwa unaweza kufanya wimbo kwa siku kidogo ufike 1000 fulani, inamaanisha watu wanaanza kunifuata. Acha nikwambie, Mungu ameniwezesha. Na jinsi Mungu ameniwezesha, ijapokuwa ubizi wa maisha ya hii nchi, lakini sijamwacha Mungu. Sijamwacha Mungu. Naendelea kumfuata Mungu. Kama vile Habakuki alisema, mimi nitasimama katika zamu yako ili nisikie kile utakachokitenda. Na ndio vision yangu ya dunia. Sio kwamba lazima nifanyie kwa mtu fulani, hapana. Yangu mimi, Solomon Baleke, nataka Mungu anifanyie kile kenye aliniambia atafanya. Mimi, sio juu ya mtu fulani, hapana. Anifanyie mimi kwa kile yenye aliniambiaga atanifanyia. Unaona? Aniinue. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiki kitabu, hizi nyimbo niko nazo hapo kwa hii kitabu ni za 2006. Nyimbo sasa ni 12 zenye niko nazo za 2026, sio za 2005, za 2006. It says 2026. Unaona zenye nimeandika. Unaona? Na hizi nyimbo ninahitaji kuzifanyia kazi zitoke. Najua wengi wanasema unafanya manyimbo hutoi mavideo. Video haina, siipatiangi video puissance sana kwa sababu video ni image yenyewe unaweza weka kunini yoyote. Kama uko na audio unaweza fanya kitu yoyote, unaweza enda na shoot hata mjia kwa ile wimbo nikawa video. So video inaweza kuja. Chamble cha Kiande ndo alikuwa anasema aseme video, kwani hamunijui? Mnanijua. So kitu ya muhimu ninapofanya wimbo unaleta ujumbe ambao Mungu anataka nipase. Na ninajua kwamba wakati wangu wa kwenda kazi unakaribia, lakini nitaka niweze kuambia kwamba mimi namshukuru Mungu kwa kiwango ambacho iko nanipeleka.
Nimepata nafasi ya kuandika nyimbo za Kiingereza na mutazisikia tu, zitakuja tu karibuni. Kuko wimbo ambao ninautengeneza ambao ndawasomea matitle kwa nyimbo ambazo zinakuja. Vita vya Mwaminifu ama La Guerre Spirituelle. Hiyo ni wimbo ambao iko very soon, tutaufanyia kazi. Niko na wimbo ambao naita God's Splendor. God's Splendor ambao nishautengeneza na ninahitaji nitaumalizia pia. God's Splendor, le splendeur. Wakati mwa nilikuwa naikaa chini nikaanza kufikiria ukuu wa Mungu, le splendeur, splendeur ya Mungu, nikapata hiyo vision ya kuandika huo wimbo ambao nasema niliangalia jinsi gani Mungu, nikaangalia malaika mbinguni jinsi, nikaangalia ile hali ya shetani alikuanga anasema ana shine nyota ya asubuhi, nikaangalia yote ni makuu ya Mungu. That's why nikakuja na wimbo nasema you shine like the stars. You shine like the stars, oh Lord, so pure and bright. In the so pure and bright, in the stillness of the night, you bring forth the light. Every heartbeat sings in praise we unite. Your splendor all around, your glorious sight. We lift our hands on high. Your grace we adore. In every moment we seek you more. Hiyo ilikuwa wimbo, hiyo ni wimbo ambayo nimeandika ambayo nitatumika. Kama mnajua nilitoa wimbo naitwa Msaliti. Pia hiyo ni wimbo yenye nitumika. Niko na wimbo ambao unakuja ambao nautumikia kuhusu umoja wetu. Huko wimbo ambao naandika ambao naitwa Abundantly You Bless Me, na naongea kuhusu baraka. Yaani I wake up breathing, that's a blessing. Food on my table, that's a blessing. That's why I confess that I should have been gone, but you kept me the way I am. Hiyo ni wimbo ambao nimeandika ya Kizungu, kwa sababu tuko katika nchi za Kizungu. Sasa tuanze kuvuka, tuanze kuandika pia nyimbo za Kizungu. Niko na wimbo mwingine ambao nimeuandika kwa Kiswahili, unazungumzia nimebarikiwa. Nimebarikiwa mimi. That's my blessings. I was blessed. So nitakwambia nilianza chini sana kabisa, lakini leo Mungu ananiinua, Mungu ananibariki kupitia huduma zake. Kuna wimbo ambao nimeuandika juu ya Kongo, nimeandika juu ya Kongo, nchi yetu ya Kongo, nimeandika juu ya amani ya Kongo, ambao bado niko na utengeneza. Nimeshauandika lakini niko naenda nafanyia kazi. Machafuko kila mahali, kila kona, roho zetu Baba za choka, amani Kongo. So na mengine. So hiyo ni wimbo ambayo pia nimepewa nafasi kwa huu mwaka kutengeneza. Niko na wimbo ambao niliuandika kuhusu, na huo wimbo tayari uko studio. Huo wimbo nimeushiriki, nimefanya huo wimbo uko studio, unatengenezwa saa hii, na ni rap. Nimefanya rap. Nimeshirikisha mwimbaji, mchungaji mmoja rapist kutoka TZ Tanzania. Mtaiona siku hiyo wimbo itatoka. Ni wimbo ya huzuni ama wimbo wa kuaga wakati mtu anampoteza loved one. Ni wimbo wa machozi ama wimbo wa huzuni. Kwa sababu mimi siko rapa, lakini kuna mchungaji ama mtu wa Mungu ambaye tunafanya naye huo wimbo. Mimi nimemshirikisha, yeye atarap, mimi naimba chorus. So huo wimbo utakuja. Ushakuwa na beat ushatengeneza, lakini bado haujakuwa ready. Nataka niko nawaambia jinsi Mungu muinua mtu kumtoa mahali. Mungu akifungua kipawa ndani mwako, anafunguaka kipawa. Hakwangi wa kumstopea, hapana. Niko na wimbo ambao unaitwa Everlasting Love. Nishauandika pia, uko hapa katika hii kitabu.
Niko na wimbo ambao unazungumzia kuhusu amani. Nyimbo hizi niliziandika juu ya nini? Zinaweza kuwa sio kigospel, lakini nyimbo ambazo ziko educative, ambazo zinazungumzia kuhusu amani ama amani nini. Hiyo ni wimbo Peace. Niko na wimbo ambao nilikuwa nimeanza kuandika, nimeuandika, lakini unazungumzia discrimination. Ni wimbo ambao juu ya ubaguzi, niliandika juu ya ubaguzi, ni wa Kizungu wala Kiingereza, ambao pia nitaufanya. Unaona kazi ambayo niko nayo. Kisha niko na wimbo ambao huu wimbo ambao niko na ufanya, na huu wimbo tayari nasema ninaweza kuwa nishafanya 80% wa huu wimbo, ama 70%, je pense, I can say 70% ya wimbo imefanyika, lakini bado kidogo tu kusema ukuje uishe. Na huu wimbo nilikuwa nalala siku moja, nilikuwa nalala kitandani usiku, nikasikia, nikaona wimbo huu, wananiletea picha fulani ya wimbo, wakaniletea picha ya wimbo ambayo maneno yake nilikuwa naisoma. Nilipoamka ilikuwa 4 am. Nikaamuka nikaanza soma ule wimbo. Mke wangu akashtuka akaniuliza nini mbaya, nikamwambia hapana, niko sawa. Nikachukua kalamu na karatasi nikaanza andika huu wimbo. Wakati nianza andika huu wimbo, nikaandika stanza ya kwanza ikaisha. Nikachukua stanza ya pili, nikaandika chorus ikaisha, nikaandika stanza ya pili na bridge ya mwisho. Nikamaliza kwa karatasi kidogo ya yellow, niliandika kwa karatasi moja ya yellow. Nikaandika, nilipomaliza nikaweka pembeni, nikalala. Asubuhi nikachukua ile wimbo nikapita naituma ku studio haraka sana, yani nikaacha zingine nyimbo zote nikapita natuma hiyo wimbo ku studio ili iweze kutengenezwa, kwa sababu ni wimbo ambayo sikuelewa kwa nini ilikuja, lakini sijui kwa nini ilikuja. Ndakusomea hiyo wimbo nasema nini. Hiyo wimbo inasema hivi, nataka nikusomee maneno yote mbele nikuchezee hayo uisikie. Inaimba hivi, kuna moja ambayo nime nini? Inasema hivi, hatima yangu ni wewe. Hatima, mwisho wangu, la fin yangu ni wewe Mungu. Inazungumzia, inasema hivi, hatima yangu mikononi mwako, e Bwana mkombozi wangu, naja mbele zako Mungu, naja mbele zako Mungu wangu, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Hiyo ni stanza ya kwanza. Naenda chorus. Chorus inasema unikumbuke, unikumbuke Mungu wangu, maana wewe ndiye tegemeo langu, msaada uonekanao wakati wa mateso. Kisha stanza ya pili inasema nilizunguka ulimwenguni kote nikitafuta atakaye niponya, sikupata mtu, lakini nina imani rehema zako zanitosha. Hiyo sikuona mwingine zaidi yako Baba, unikumbuke. Hayo ndiyo maombi yangu, hayo ndiyo maombi yangu. Kisha stanza ya pili inasema nifunike na bawa zako, nifunike na mabawa yako Baba, ili ulimwengu, ili muovu shetani, ili muovu asinitawale tena mimi. Weka mipaka na jenga kuta kati yangu na adui, mwovu shetani asinitawale tena, asinione tena. So huu ni wimbo ambao Mungu alinipatia. Haya maneno ni maneno ambayo Mungu alinipatia, nikatengeneza wimbo. Nikienda kumaliza, kwa sababu saa zangu za kwenda Kazini zinakaribia, lakini nataka nikuchezee wimbo usikie. Haujaisha, no, ni wimbo tu ambao haujaisha. Ni nikwambia almost 60 to 70% ndio tunafaa tumefanya, lakini vitu vingine vingali, so inaweza kubadilika wakati wowote, lakini nataka nikupatie usikie kwanza huu wimbo ambao Mungu mwenyewe aliushusha, na ujiulize kwanza huu wimbo, kwa nini Mungu akanipatia huo wimbo na kwa nini akasema hatima yako ni maisha iko mikononi mwangu. So Solo, don't get despaired, don't get disappointed of life. No matter how what people can talk about you, no matter what people can go away from you, the only friend I have is Jesus. So mimi niko na push katika kazi za Mungu, niko na push na Mungu anaendelea kuniinua siku baada ya siku. Kuliko na bonde, mlima ukipandishwa inakuanga bure. Hata kama kukiwa mlima, Mungu ana nguvu ya kushusha kukawa bonde. So kwa hivyo nataka kukusaidia tu ndugu yangu, nikwambie kwamba Mungu iko multi system. Mungu hapendaki mtu mwenye atajaribu kuonesha kwamba bila yeye wewe huwezi survive. Mungu hapendaki vile. Mungu anapendaga ujue kujibelieve mwenyewe. Believe on what you know or believe what you can do. Ile namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipatia, I am a multitasking man. I do everything. My grandpa was the same. My dad is the same. Everything I do, mi nafanya. I don't ogopa kitu. No, siogopangi kitu. Mungu alini multitask vile. Nafanya uimbaji, nafanya ubiri, nafanya naweza fundisha walimu, naweza fanya ujenzi, naweza fanya nini yoyote. God has given me that. It's not something I can ninaweza kujitapia, hapana. Ni kitu Mungu aliweka mimi. Hivyo ndio vile niko. Najua watu wengi hawezi kuelewa na kutambua kilicho ndani mwangu, lakini Mungu aliyeniumba anatambua na anajua. Leo napata mialiko. Juzi mlisikia nikitoa ushuhuda wangu wa kusema kwamba nimealikwa Tanzania, nimealikwa sijui wapi kwenda kwa mikutano ya matamasha ya manyimbo na vingine, ma Texas nimealikwa sijui wapi, lakini niko nachunga muda wa Mungu. Muda wa Mungu ukifika, I will do, na nitafanya. Sitakufa, na ninasema nafsi yangu haitapotea in Jesus name. Lazima niingie katika ufalme wa Mungu. Lazima nimuone na mimi ule Mungu. Lazima na mimi nimuone ule Yesu Kristo. Siwezi potea nafsi yangu katika maisha yangu, hapana. Nilizaliwa na kusudi. Mimi nilizaliwa kwa kusudi. Maisha yangu yalikuja kwa kusudi, na siwezi kubali kupoteza nafsi yangu. Never. Sitawahi kupoteza, na hapa mbele ya Mungu. Nitakufa katika mkono wa Mungu ili siku moja nikae mbele ya kiti cha enzi, nami nimshukuru Mungu, nimwambie asante Baba kwa kile ninachofanya. Mungu alinipatia huduma. Nitamfanyia huduma kwa Mungu, kwa uimbaji, nitamfanyia Mungu huduma kwa uhubiri na vingine vyote nitavifanya. Amenipatia uwezo, amenipatia, tuna social media, naweza nikastand pale na nafanya huduma kwa sababu Mungu ameniinua kwa hiyo njia. Lakini mpendo, usipotambua kenye uko nacho ndani mwako, ndio kwenye probleme na kuwaka. Ukirely, uanze kurely kwa mtu kwamba bila mtu fulani sitafanya, uko na problem. Lakini rely kwa venye Mungu anakuwekea ndani, that with or without I can still go. And that's how I am. That's how God has set me up. Acha nicheze huu wimbo kidogo tu nikiendanga. Acha niucheze huu wimbo. Wimbo naita unasema hatima yangu ni hatima yangu ni wewe ndio unaijua, ama iko mikononi mwangu. Hallelujah. Or without I can.
Naja mbele zako Mungu wangu, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Hatima yangu mikononi mwako, Ee Bwana mkombozi wangu. Naja mbele zako Mungu wangu, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Unikumbuke Mungu wangu, katika shida wewe ndiwe tegemeo langu. Onekana kwa msaada uonekanao wakati wa shida wa mateso. Unikumbuke Mungu wangu, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Mateso yangu, msaada uonekanao wakati wa mateso. Nilizunguka ulimwenguni kote ili nipate atakayeniponya. Sikumupata mtu, lakini nina imani rehema zako zanitosha. Nilizunguka ulimwenguni kote ili nipate atakayeniponya. Sikumupata mtu, lakini nina imani rehema zako zanitosha. Na, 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 na. Sina mwingine zaidi yako Baba, unikumbuke Baba, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Msaada uonekanao wakati wa mateso. Unikumbuke Mungu wangu, maana wewe ndiwe tegemeo langu. Msaada uonekanao wakati wa mateso. Hayo ndiyo maombi yangu Baba, maombi yangu Baba, Baba, e Baba, yasikilize Baba, Baba, nifunike na mabawa yako Baba, ili mwovu asinitawale tena mimi. Weka mipaka na jenga kuta kati yangu na adui, mwovu shetani asinione tena. Nifunike na mabawa yako Baba, ili mwovu asinitawale tena mimi. Weka mipaka na jenga kuta kati yangu na adui, mwovu shetani asinione tena.
Haleluya. Haleluya, Yesu. Oh, haleluya, Yesu. Jenga mipaka, weka mipaka Yesu.
Weka mipaka na jenga kuta asinitawale tena na Baba, maombi yangu Baba, Baba, e Baba, yasikilize Baba, Baba, nifunike na mabawa yako Baba, ili mwovu asinitawale tena mimi. Weka mipaka na jenga kuta kati yangu na adui, mwovu shetani Asinione tena, nifunike na mabawa yako Baba, ili mwovu asinitawale tena mimi.
Weka mipaka,
weka mipaka, najenga kuta kati yangu na adui mwovu shetani asinione tena.
Haleluya Yesu. Oh Yesu. Woo. Woo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya Yesu yako juu yetu wapendwa, na ndio sababu tukasema ya kwamba jenga kuta, eh? Jenga kuta kati yangu, eh? Jenga kuta, jenga kuta. Nimesema Biblia ina nani, wimbo nasema jenga kuta kati yangu na adui mwovu shetani asinione tena, asinione tena. Hili ndio ombi langu. Huu wimbo nilipenda niweze kusikiza usikie. Ni wimbo ambao niliupata katika usiku nikaufanyia kazi. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia neema. Nilikuambia wimbo haujaisha, lakini kama unaweza simama na mimi basi ni mzuri. Huu wimbo tukaufanyikisha, tukafanya video yake kwa sababu watu wanapenda video. Tukafanya video ya huu wimbo. Nafikiri utakugusa na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Nakupenda mpendwa, sina mengi zaidi ya haya. Nilikuwa tu nataka kuonesha ya kwamba kuna vitu Mungu anaweza kufanya maishani mwako. Watu hawawezi kutambua, watu hawawezi kuona valere yako. Watu wanaweza kupenda. Yaani unaona watu wengine hawaonaki kitu kenye kiko muweye. Ni kama vile uko na mwanamke leo ama mwanaume leo ambaye anakuthamini, anakupatia valeur, mwanaume ambaye anakupatia respect, mwanaume ambaye ni wa maana kwako, lakini siku mnakosana, mwanaume anakukimbia ama mwanamke anakukimbia, unaona kama dunia imekuwa tofauti. Utajaribu kuadjust lakini haikuangi easy. Inakuanga ni kitu kenye kinachukua muda. Lakini acha nikuambie, kila kitu kinatokea maisha ya mtu na raison. Unaona, Mungu anatumia watu munjia tofauti katika maisha. Usipovalorize mwingine, karama za mwingine, usipozivalorize, usipozipatia nafasi, kila siku Mungu anakuaga ana répondre tofauti. Unasikia? Na tunabakianga mu histoire kusema, unaona ule mtu tulikuaga naishi pamoja, ule mtu, unaona ule mtu tulikuaga naye, ule mtu mimi ndio nimsaidia akafika mwele niveau, ule mtu mimi ndio nilifanya hivi. Inakuanga historia, lakini ule mtu anakuanga anaenda. Unaona, ni kwa sababu peut-être haukutambua presence ya ule mtu maisha yako, ndio sababu haukujua umuhimu wa ule mtu. Lakini acha nikuambie kwamba Mungu ni Mungu na anaendelea kunitumia njia nyingine. Nakwambia Mungu anaendelea kunitumia njia nyingine. Hizi nyimbo tunazoziimba leo zaweza kuwa hazitakuwa na muhimu sahihi, lakini ile miaka nitaondoka katika dunia hii utatambua kwamba kumbe hizi nyimbo huyu jamaa alikuwa anaimba ni za hivi. Kuna watu waliniambia, oh, nyimbo unaimba, oh, ni kama unaimba na juu shida uko nazo sijui nini. Nikaambia hakuna wimbo Mungu ameshapatia mtu kwa sababu ya shida. Nyimbo zote zenye mtu anaimba zinakuwa ni kwa ajili ya sifa za Mungu, ama shida zenye mtu alipitia, ama majaribu yenye mtu alipitia, ama vipindi mtu alipitia. Ndio wimbo. Wimbo ni maneno ambayo inawekwa kwenye rhythm, inapigiwa ngoma na inapigiwa na nini, inatembea. Ndio vile wimbo iko. Ni kama vile poem. Poem inaweza kuwa wimbo kwa sababu ni maneno yanatiririka, ikageuzwa kuwa narrative, narrative the same. So kwa hivyo nataka tu kuwashukuru Mungu, wandugu, nataka kuwashukuru. Nataka kusema asante kwa nyinyi ambao mnanifuata. Please share hii video. Jua kwamba usijidharau katika maisha. No, usijidharau. Unaweza jiona kwamba wakati mimi nilianza imba, Pastor Theo aliniambiaka, hey, Baba Rozi, unajua unaweza imba vizuri. Nilikuwa najidharau sana. Ananiambia unaweza imba vizuri, mbona kuna wengine wanaimbaga lakini hawawezi kufikia. Nikakuwa naona ni mchezo, lakini wakati nilipojikubali Na nikaweka vile vitu en action, nikakuja kubali na nikasema asante pasteri kwa sababu ulinisaidia, leo mimi naanza kufanya hii huduma. Sisemi kwamba Pastor Theo ndo alinifanya nikuwe naimba, hapana. Karama ni yangu. Nasikia? Ni yangu, alinisaidia kujitambua, kujua kwamba unaweza ukaimba, na nikaimba. Unaona, lakini sikuwa najikubali, nilikuwa naona kama siwezi. Kwa sababu kipindi nilichopitia ndani, unajua wakati mmoja wanakuambia unajishusha chini kwa wadogo. Hata kama unaweza kuwa na tala fulani, wale wadogo hawatakuona kama uko na tala. Niliimba na watu wenye siwezi, singeimba nao, lakini nilijishusha chini na madharau ikakuwa mingi. Lakini hivyo vyote sikuhesabu, kwa sababu ninajua Mungu na wakati wake. Unasikia? Wakati Mungu anakuleta, anakuaga na lengo lake. Na kila mara nabii anaga heshima kwao. Hakuna siku utaheshimiwaga kwako, na hakuna siku utaheshimiwaga kwenu. Na hata makanisa ambayo tunayahudumu, kwenye unafanya kazi hawawezi kurespecte. Na mtu akitoka nje watamrespecte kwa sababu haiko wa pale. Ukienda mahali kuhudumu watakuheshimia kwa sababu na wewe hauko wa pale. So kila mara kenye uko nacho mkono hauonagi valere yake. Lakini wengine ndio wanaona valere yake. Unaona? Yeah. So kwa hivyo nitaka kushukuru Mungu, nilipata nafasi ya kuweza kufanya hii programu. Nilijisikia nifanye hii kipindi. Nishukuru Mungu kwa ile gift yenye Mungu alinipatia. Leo kama naweza ikala chini naandika wimbo na ukatokea, watu wakausikia na wakauimba. Vraiment ninamshukuru Mungu. Sio kujivuna, sio kujipiga, ijapokuwa wewe upende wimbo wangu, usipoupenda, lakini Mungu anajua kwa nini wimbo huu unakuja. Ni kama vile unahubiri, ukihubiri neno watu wakufuate wawili watatu, ujumbe unaendaga tu, bora umefika. Yona asingeweza kukimbia. Unaona, Yona tunasemaga Yona. Kwa sababu ya ujumbe alikuwa nao, ndio alikuwa anataka kukimbia, lakini bado alirudishwa tu. Lazima afikishe ujumbe. Na sisi ni vile, hata kama leo ninaweza kukosa kufanya kusimama madhabahuni ya kanisa, nihubiri makanisa, lakini Mungu ana uwezo wa kunifanyisha nafasi nyingine nikahudumu na nikatuma ujumbe kupitia wimbo, nikapita tuma ujumbe kupitia mahubiri na watu wakaokoka na watu wengine wakanani. Unaona? Sijajenga kwamba nifanye kanisa, hapana, hapana, sikufunzwa vile. Kanisa langu mimi ni Mungu anajua kwenye nahudumu, na Mungu aliniweka mahali nihudumu, na kupitia hapo atanipandisha na atanihudumia na nitafanya kazi kufuatana na jinsi Mungu anataka nifanye. Unaona? Kuna watu wanahudumu hawana makanisa, lakini wanahudumu na Mungu anaendelea kuwahudumia, anaendelea kuwafanyia kazi. Lakini kwa yote Mungu alitupatia tumhudumu, tumfanyie kazi, tufanye kazi yake. Sina woga, sina hofu, niko salama, amani ya Yesu iko juu yangu. Nasikia nikilala nikiamuka namshukuru Mungu nikiwa na amani kabisa katika maisha yangu. Na amani ambayo sikuwahi kuipata ndio niko nayo kwa sasa. Na namshukuru Mungu, ndio inanifanya kwamba nasikia ninabubujika. Kila mara ninabubujika sana, nina peace. Nikienda katika nyumba ya Mungu ninamuomba Mungu, nasema asante Kristo. Narudi salama, naingia salama, nabarikiwa niingiapo, nabarikiwa nitokapo. Sababu ndio vile Mungu anataka. Katika nyumba ya Mungu ni kwenda urudie na amani ya salama, na uje salama na uishi na amani. Mungu awabariki wapendwa, sina mengi ya kusema, ilikuwa tu kuwahimiza na kuwaonesha kazi yangu, nilitoka wapi. Nilitoka wapi? Unajua pingamizi haikosaki kama kawaida, vile Daklodine anasema pingamizi haikosaki. Lakini pingamizi hizi tufanye tuache huduma za Mungu. Lazima tutasonga mbele. Kwa nini nimesema vile? Kuna mahali ambapo nilikuwa nikaambiwa ni narrate historia yangu ya wokovu. Ndio nilituma nikasema, wow, acha tu ni narrate historia yangu ya wokovu. Kwenye nilitokea, maybe watu wengi hawajui kwenye nilitokea. Sio kusema kwamba sipendagi aventure, naweza penda aventure. Bamomi naweza landa bien. Mapombe sijawahi kunywa pombe, sijawahi kufanya nini, naweza vifanya, lakini nilishasema weka jenga kuta yangu mimi na adui shetani, muovu shetani asiwahi kuniona tena. Sina hiyo wakati ya hivyo vitu, ni vitu vilipita na wakati. Sina hiyo muda. Sasa hivi nina focus, ninatazama maisha yangu kwa Mungu peke yake. Mungu na kazi ya hapa Ulaya Tupige kazi, tulipe mabill, tutoe masadaka, tusaidie watu ambao wana mashida, watu ambao wana shida. Njoo kitu Mungu ametuletea hapa. Baada ya hapa tumalize mwendo salama. Hiyo tu. That's the only thing we can do here. Ujenge magorofa, usipojenga magorofa, ukuwe na mali ya aina gani, destination finale iko peke yake. Hiyo ndo jambo la muhimu tu. Destination finale ni tuko kwenye tunaendaga si wote. Ukuwe tajiri, ukuwe maskini, ukuwe nani, si wote kuna kwenye tunaendaga, tutaenda kukutanana kule. Na hautakuwa na mali yako, na hautakuwa na pesa yako, na hautakuwa na kitu. Sasa hivi tuko tunatumika, tupate pesa, tulipe manyumba, tulipe magari, tulipe mabile, makamera, manini, manini, matiketi na vingine. Njoo venye tuko hapa tunalipa, tufanye miradi, tufanye nini, tuimbie Mungu, tuhubiri maneno ya Mungu, tufanye nini, njoo venye tuko, lakini finalite yetu iko pale, kuko destination kwenye tuko tunaenda. Kwenye neno la Mungu nasema katika Ayubu, nilikuja uchi na nitarudi uchi, sitaenda na kitu yoyote. Kuna wimbo mmoja ambaye niko naandika inazungumzia kuhusu mwili. Mwili. Mwili wangu niko nao, sitaenda nao. Mwili wangu niko nao mimi, sitaenda nao. Baba yangu niko naye, sitaenda naye. Baba yangu niko naye, sitaenda naye. Mke wangu niko naye, sitaenda naye. Mke wangu niko naye, sitaenda naye. Watoto wangu niko nao, sitaenda nao. Watoto wangu niko nao, sitaenda nao. Watabaki na wengine, na mimi naenda. Watabaki na wengine, na mimi naenda. Roho ni kitu cha bei. Oh. Siku moja utausikia. Mungu akubariki mpendwa, nashukuru sana. May God bless you. Acha nisome comment. Comment ya da Claudine anasema pingamizi havikosaki for sure, mapingamizi hazikosagi. Anasema na Yesu bali mupigaka, usifocus nao, focus na on your own mission. I'm not here to be piganishwa or what. No, no, no. Mimi natoa ujumbe wangu. Nimejisikia vile kwa sababu nilikwambia kwamba kuna mahali ambapo nilikuwa nikaambiwa niseme ushuhuda wangu wa kiroho, nikasikia kwamba ule mtu ameniamsha tena kutoa ushuhuda wangu, kujua profile ya maisha yangu. Vraiment namshukuru Mungu sana. Na focus on your calling. Dunia ina fujo mingi. Usifanye kelele, usifate kelele za Wafarisayo. No, hakuna Wafarisayo. Tulizaliwa tuliwapata Wafarisayo na tutakufa Wafarisayo bado watakuwa. Hata mbinguni Wafarisayo wapo, watakuwa. So kwa hivyo mpendwa, acha nikushukuru, niseme tu asante. Asante dada yetu Claudine, Mungu akubariki. Na tunakushukuru pia kwa hiyo huduma, pia kucomment ni huduma. Na unajua kuna watu wanasemanga, tafungua kanisa. Mimi sijaitwa kufungula kanisa mimi. Tafungula kanisa, ina kanisa ziko za kuhudumu, ziko mingi. Kuna watu watumishi wa Mungu wenye Mungu alichagua wafanye huduma zao, wafungue makanisa na sisi tuwatumikie ama tutumike chini yao. So hatuwezi sisi wote tutafungua makanisa, tutafungua makanisa tubebe wapi? Kanisa zitatupeleka mbingu? Hapana. Those are just churches. Ile tunafanya si ni kazi ya Mungu na tunahudumu katika huduma ili tuweze kuwakilisha kingdom of God. Mchungaji leo alitufundisha akatuambia kwamba if you are in the kingdom, sometimes you have to follow the rules of that kingdom. If you belong in a kingdom, you have to follow the rules of that kingdom. You are in Canada, you have to accept the laws of Canada. Wakikwambia usitembee saa hivi, tembea na gari iko complete, tembea na gari iko complete. Usitembee na gari iko half, yenye haienei kwa sababu utapigwa ticket. That's the law of this country. So ni lazima tujue ukiwa kwenye kingdom ya Mungu lazima utembee na principalities and the rules of God.
I cherish. Thank you very much. May God bless you. Wacha nikate live yangu. Saa zangu za kwenda kutafuta kia ulimwengu pia. Tumefanya kia mbingu, sasa tunaenda kutafuta pia kia ulimwengu. Hiyo ndio Mungu anarecommend. Tufanye ya Kaisari na tufanye yake Mungu. Tumemaliza ya Mungu na tunataka kuingia kwa Kaisari. Mungu akubariki. I love you so much. Call me again. Braza yako unaweza niita Braza Baleke, unaweza niita Pastor Baleke kwa sababu nimeombewa. Ndakataa position niliombewa? Hapana. Ni Pastor Baleke, niko Evangeliste Baleke, niko mwimbaji Baleke, niko baba watoto, Baba Rosie, Baba Dorcas, Baba Ephraim, Baba Pauline. Hao wote niko baba, niko mwanaume, mume wa mtu, niko na position hivi. So kwa hivyo Mungu akubariki. Acha tukunywe taniita I am. Mungu akubariki. Asante sana. Tunashukuru. Amen. Bye.